Asante kwa kutazama HVT Channel.
Kwenda Shunemu.
Mm.
Na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale.
Ndio. Mm.
Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
Ndio.
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa mdogo ukutani, na ndani yake tumweke kitanda na meza na kiti na iko.
Ndio. Mm. Mm.
Akaingia mtumishi wake,
Sogeza mic karibu. Mhm.
mwite yule Mshunami.
Mm.
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama, utendewe nini basi?
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Tukutendee nini basi?
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi?
Mm. Ndio.
Yule mwanamke akamjibu, mimi ni.
Mm.
Akasema, basi atendewe nini?
Mm.
Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akamwambia, kamwite.
Mm.
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni.
Mm. Ndio.
Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana.
Mm. Mm. Ndio.
Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Ndio. Mm. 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 Tulia hapo kidogo. Eka alama yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Yule mwanamke alivyotamkiwa na Elisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichosababisha yule mwanamke, Elisha akalazimisha baraka kwa yule mwanamke. Akiangalia fedha anazo. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema basi nikutendee nini? Hallelujah. Nikutendee nini? Ukirudi nyuma hapo inaonyesha kwamba Elisha alikuwa na kijakazi wake ambao wana kawaida ya kwenda katika mji fulani kuhubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakienda kuhubiri Injili, kama unaenda wapi? Jordani, wanapita pale nane nane. Bwana Yesu apewe sifa. Kila siku wanakatiza kwenye ile barabara. Yule mwanamke akasema, huyu anaonekana ni mtu mtakatifu wa Bwana. Kwa nini kila siku anapokuwa anapita hapa tusimtengenezee chumba kizuri ambacho tukamwekea na meza yake ya kusomea Biblia na vinginevyo, ili akiwa anakuja huku asipate shida ati kila siku anakuja kufanya huduma, anafanyaje? Anarudi awe analala. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli wakafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, Elisha akaweza kufanya jambo lake, akafanya huduma yake, na Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mtoto wa nabii na yeye ni nabii. Kijakazi Elisha hakuona shida ya yule mama, bali mtu baki ambaye ni msaidizi wa Elisha akaja kuona shida ya yule mama, akasema huyu mtu hana mtoto karibu yake. Na kwa nini Mungu alifungua macho kwa mtu ambaye yupo karibu yake? Kwa sababu siku zote ukiambatana na nabii lazima na uwe, lazima na uwe. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zote ukiambatana na mwizi lazima na uwe. Hilo ndo mmeitikia. Ila nabii hamtaki, mnataka kuwa wezi. Na kweli mnaiba mafungu ya 10. Bwana Yesu apewe sifa. Ulize jirani, umetoa fungu la 10 lini? Umetoa zaka lini? Mnongoneze. Yaani hapo hata kuongea mwenyewe kumuuliza mwenzako, maana ndani kwenyewe inakusuta tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani kwenyewe inakusuta. Sasa mtoto wa nabii na yeye siku zote anakuwa ni nabii. Sasa mtoto wa mwizi na yeye atakuwa mwizi. Ila yule kijakazi na yeye alikuwa na uwezo wa kuona, kwa sababu Elisha alikuwa anaona. Bwana Yesu apewe sifa. Elisha hakuona mambo yote yanayoendelea, lakini Mungu alikuja kusema na kijakazi wake, msaidizi wake, mtu ambaye muda wote anapotembea yupo naye. Akasema huyu yule mwanamke naye ana imani, mwambie mjakazi wako uongo. Maana yake anapinga neno la nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu cha kwanza amejiangalia mazingira yake. Mimi umri wangu miaka 80, mume wangu miaka 100, mtoto anatoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwanza akaangalia mtoto anatoka wapi, akajidharau yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa baada ya kujidharau yeye mwenyewe akasema, usiniambie mtumishi wako mimi uongo. Maana yake anaona kwamba ule unabii anaoambiwa ni wa nini?
Ni wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anaona kama vile yule nabii anamdanganya. Haleluya. Yaani anaona kama vile anamdanganya kwamba wewe uniambii ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilichotokea ni nini papa? Soma pale. Yule mama alikuwa, neno la nabii likitamkwa kwako lazima litimie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la nabii likitamkwa kwako lazima litimie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Neno la nabii likitamkwa kwako lazima lifanyaje? Litimie.
Yule mwanamke akachukua mimba.
Yule mwanamke akachukua mimba. Japo mwanzoni alikuwa amini, anajua ni uongo tu. Miaka 80. Mume wangu babu wa miaka 100 na mtoto wapi na wapi. Lakini neno la kinabii aliendi bure. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Likatimia.
Akazaa mtoto mume kwa wakati huo huo mwakani,
Akazaa mtoto kidume. Wakati huo huo uliotabiriwa,
kama Elisha alivyomwambia.
kama Elisha alivyomwambia.
Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu.
Ndio. Kichwa changu, kichwa changu.
Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri.
Ndio. Ndio. Mpe Elina.
Kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka.
Ndio.
Kisha akamwita mumewe, akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena.
Ndio.
Akasema, kwa nini humwendee leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtumishi wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama, Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sana kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo?
Ndio.
Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu.
Ndio.
Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu,
Ndani yake hiyo roho ina uchungu.
na Bwana amenificha, wala hakuniambia.
Ndio. Tuliapo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtumishi wa Bwana huyo Elisha anasema Bwana amenificha na wala hakuniambia. Kwa nini Mungu hakumwambia? Kwa sababu tangu siku ile Mungu alivyotaka connection baina ya yule mwanamke na Elisha, yule mwanamke alikataa connection ya Elisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ila neno la kinabii lilivyotimia, yule mwanamke alijisahau. Sema kujisahau. Alisahau kwamba yule mtoto aliyemzaa ni kwa neno la nabii. Yule mtoto aliyemzaa kwa sababu ya neno la nabii. Akajisahau, akasahau kwamba kuna nabii ndo alinena haya, leo yakatimia. Mpaka yule mtoto kafa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa siku anakufa ndo anakumbuka kwamba kuna nani? Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani usisubiri mpaka mabaya yakukute. Mwambie usisubiri mpaka mabaya yakukute ndo umtafute Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Usisubiri mpaka mabaya yakukute ndo umtafute Mungu. Yule mwanamke yeye alichofanya, akaona hata kama nilichompenda alikuwa anaufahamu wa kujitambua haraka. Zamani walikalilishwa kama wenzetu wengine wa leo wanakalilishwa kwamba maombi mpaka siku ya Sabato. Haleluya. Aliyemwambia kwamba nataka niende nikamtafute mtumishi wa Mungu, akauliza kwani leo ni siku ya Sabato au mwandamo wa mwezi? Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia hapana, hata kama sio siku ya Sabato, sio siku ya mwezi, lakini Mungu atafanyaje? Atanisaidia tu. Haleluya. Mungu hana mipaka. Angalii sijui leo Sabato, sijui Jumapili, sijui lini. Mungu anafanya kazi siku yoyote. Hata ukisema kwamba leo mimi ibada yangu kubwa itakuwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Mungu ataonekana. Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu angalii siku, Mungu angalii juma. Anaangalia, je, ibada zenu zinamwabudu katika roho na kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukisema kwamba mimi ibada yangu kubwa itakuwa ni Jumatano, sifanani na wengine duniani, lakini bado tu upako utashuka. Kwa sababu gani? Siku. Sio kwamba Mungu ndo anajua kwamba ndo kuabudu Jumapili kwamba ndo utakubaliwa sana maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwingine ana uwezo wa kuomba Jumatatu na akakubaliwa kuliko yule wa Jumapili. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa yule mwanamke nilichompenda alikuwa na moyo wa kujirudi. Alipofika pale kwa Elisha, baada ya kupigwa sasa mtoto amekufa, ilitakiwa mtoto alipozaliwa ambebe ampeleke kwa nabii atoe sadaka ya shukrani, na yule nabii aweke nini? Mkono. Lakini yeye hakufanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Alijisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Elisha alimwambiaje?
Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako.
Ndio.
Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka.
Tulia hapo. Baada ya kuona sasa huyu nabii wa kweli, baada ya mabaya kufanyaje? Kumtokea. Ndio akajua kwamba huyu ni nabii wa Bwana. Na akaamini kwa ile fimbo mtoto atafanyaje? Ataamka. Bwana Yesu apewe sifa. Akaamini hii fimbo nikienda nayo kule mtoto ataamka. Baada ya mabaya kufanyaje? Kumkuta. Watu wengi wanasubiri wamwamini Mungu mpaka pale ambapo mabaya yatakapofanyaje? Yatakapowakuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa ya kwamba yule mwanamke alifika mahali akaamua sasa ashikamane sawa sawa na yule nabii. Akaamini akasema, kama wewe uishivyo, kama wewe unavyoishi, naamini na mimi nitafanyaje? Mtoto wangu ataishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna watu leo duniani, yaani mtu sio kwamba yaani unakuta manabii duniani kamaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikutana na mtu mmoja, yaani watumishi wote unaowajua wewe duniani kashaonana nao. Bwana Yesu apewe sifa. Kaonana nao. Lakini bado ni mateso juu ya. Sasa yule alikuwa anatafuta uso wa mtumishi wa Mungu. Hajamtafuta nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hata kama usiye ndugu yangu huyo nabii akikugonga kwa enzi tu, akimgonga kwa enzi maiti anafufuka ndugu yangu. Ukienda wewe hata kama una pepo moja aliweza kutoka. Kwa sababu gani? Kwanza wewe unaenda kutafuta nini? Mtu au mtafuti Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukija hapo kwa ajili ya Mungu na kweli utamwona Mungu. Ukija kwa ajili yangu utaniona mimi, hutamwona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vitu viwili tofauti. Japo leo hii manabii wengi wanajifananisha na wanajilinganisha na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanataka na wao waabudiwe. Yaani akisimama hapa ndugu yangu uje uweke hela kwenye kiatu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anakuambia kwamba atakayeshika mguu wangu hapa anapona. Watu wanapigana yani kushika kiatu cha mtumishi. Kuna nabii mmoja akihubiri akitembea hivi. Yaani watu wanavizia saa ngapi atasimama niende nikaweke hela kwenye mguu. Yaani ndio imani iliyopandikishwa kwamba akiweka hela kwenye mguu atafanyaje? Atafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati anashindwa kwamba akikaa rohoni, akijiconnect na Mungu, Mungu atamuona. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Sasa watu wengi leo hii tumekosa imani ile thabiti. Imani ambayo Mungu akinena siku zote amenena. Nikisema ubarikiwe, wewe libebe kama lilivyo na Mungu atafanyaje? Atakubariki. Nikisema Mungu akurejeshee vitu vyako, wewe amini ya kwamba vitu vyangu vimefanyaje? Vimerejeshwa. Ila kinachosababisha kwamba vitu havirejeshwi kwa sababu wewe mwenyewe unaamini kwamba vitu vyangu haviwezi kufanyaje? Kurejeshwa. Mtu mmoja anasema mimi na madeni sugu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mimi na madeni sugu. Nikasema sijawahi kuona kwa Yesu kama kuna deni sugu. Ila imani yako inasababisha kuwe na deni sugu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijawahi kuona mtu mwenye deni sugu duniani. Nashukuru Mungu Juma nakumbuka karibia mara mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya kwanza palikuwa na mama mmoja yeye wa Mikese. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja akaniambia nimetoka hapa, mjukuu wangu yuko wapi?
Selo. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba maombi yako. Na amechelewa kuja ibada kwa sababu ya kushughulikia hiyo kesi. Nikamwambia ukirudi utamkuta yupo nje. Na kweli alivyorudi yupo nje. Bwana Yesu apewe sifa. Jumapili iliyopita yupo mama mmoja alichelewa na yeye kuja kanisani, wanatoka Mayanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale ambao walikuja wawili hapa nilisema wanatoka Mayanga huko mbali sana. Wale yule mama amekuja hapa, mume wake yuko ndani na hana ndugu wala haeleweki zamana ataitoa wapi, na kuna hela ilisemekana kwamba inatakiwa itolewe zamana. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye haelewi anaanzia wapi, maana hata mume wake rafiki zake wote ni hohe hai. Sema hohe hai. Yaani ni choka mbaya. Sasa anakwambia siku ile baada ya neno juzi ameshindwa tu kushuhudia, atashuhudia Jumapili ijayo. Anasema yaani ulivyotamka tu kwamba utamkuta yupo nje, mimi nimemkuta chumbani amelala. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya haya mambo. Yule binti ambaye hujawahi kukanyaga kwenye madhabahu mimi nayo abudu. Wewe achana na mume wako huko nani selo, cha kufanya twende kwenye ile madhabahu. Yule nabii akikuwekea mkono akitamka neno, mume wako anafunguliwa. Kwa hiyo yule mwanamke alivyoaminishwa neno na yule binti ambaye aliyemshuhudia Injili, na yeye aliamini kwamba nikikanyaga na nabii akiniwekea mkono na mimi nitafanyaje? Nitafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli alibeba imani, nikienda kweli kuonana na huyo nabii na mimi nitakuwa huru. Na kweli alivyofika hapa akawa huru. Sasa fikiria mtu yule unamwambiaje juu ya hii madhabahu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtu huyo unamwambiaje juu ya hii madhabahu? Anijisi mjua amefika siku ya kwanza akamwambia mume wako atakuwa huru. Na kweli kaenda anamkuta yuko chumbani. Ana kashaoga katoa nuksi za kule selo, katulia, akamwambia karibu mke wangu. Jumapili yako nipigia, hata hakunipigia nashangaa amekuja. Nikasema hawa watoto mbona wale kosa Jumapili hapa? Labda siku hiyo sijui. Kuna mwingine Jumapili alinisikiliza kupitia redio usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ile familia kuanzia bibi, mama na vijukuu vyote. Yaani mwingine anaumwa kishingo. Kwa hiyo huyu akitembea hivi, mwingine anatembea hivi. Mwingine anatembea hivi. Kwa hiyo kila mmoja ana tatizo, shingo linauma huku, shingo inauma. Mwingine shingo inauma hapa, mwingine hapa. Kwa hiyo yaani ni tatizo juu ya matatizo. Anakwambia niko redioni, nimepiga fire tu ile naomba, nimesema amen. Wote wakapona saa hiyo hiyo. Na wote familia ilishika redio moja, wako hapa Mkambarani. Yule mama Jumapili shetani alitaka aje na familia yake yote. Watoto walipoamka asubuhi mapepo yakawakimbiza, hawajarudi nyumbani. Kasema hata kama nimechelewa ibada nataka nikaonane na huyo nabii. Tunamaliza ibada nafika tu nyumbani na yeye kafika. Bwana Yesu apewe sifa. Amfika pale sema yaani kote nimepona bado hapo tuna miguu. Nikamwambia simama hapo. Nikanyosha mikono juu. Piga pale tena nilikuwa nimechoka nikasema kuanzia saa hii utosi mpaka unyayo mzima. You are free. Haya angalia. Leo nimepona. Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi ya miaka 10 wanateseka. Kasema anafanya hivi. Unajua kuna mtu akipona anageuka kuwa kichaa. Sema kichaa. Yaani nikaona mpaka mguu umekuwa mwepesi mpaka anapiga briefcase langu teke. Anashangaa miguu imekuwa mepesi, akifanya hivi inaenda moja kwa moja. Akifanya hivi anashangaa inafika mpaka kwenye nani? Akati akifanya hivi haiendi. Anashangaa umekuwa mwepesi anapiga makochi. Nikaona kwanza katulia. Anatulia tulia. Kafanya fanya namna hii. Akaona bado kama haitoshi. Akaendelea. Akawa anafanya fanya namna hii. Akasema nimepona kabisa. Kasema Jumapili watake wasitake na wasomba wote hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa fikiria, unaweza ukaona kwamba unakuja hapa kimazoea. Angalia mtu ambaye tu yuko redioni anapona. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mama mmoja yuko Ufaransa, alikuwa anasumbuliwa sana na miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Miguu ilikuwa inamsumbua sana, masuala ya ganzi ganzi inamsumbua sana miguu. Siku moja akanitumia ushuhuda, akaniambia kwa wale ambao wanaotembelea akaunti ya YouTube wanaitwa yule mama anaitwa Madam Kasa, Madam Kasa. Akaniambia namshukuru Mungu miguu imefanyaje? Imefunguliwa. Mtu ambaye hajawahi kuona hii sura yangu anaona tu nikihubiri kwenye mtandao, anatufuatilia tu channel yetu ya YouTube. Kila ibada anafuatilia. Kwa hiyo anapokea uponyaji kupitia simu ya mkononi. Wengine wanatumia laptop, wengine wanatumia kompyuta. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anapokea uponyaji kupitia kuniona tu hivi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kila neno linalotamkwa juu yako, wewe lipokee na lifanyie kazi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kila neno linalotamkwa kwako, wewe lipokee na lifanyie kazi. Kwa sababu Mungu, hebu angalia waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Tasoma.
Ndio.
Tazameni, ni pendo la namna gani alilotupa Baba.
Ndio. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Bwana wa Mungu.
Na ndivyo tulivyo.
Na ndivyo tayari tulivyo.
Kwa sababu hii ulimwengu
Ulishamkataa wewe wenyewe toka mwanzo. Hapo hapo.
Amina.
Tazama ni pendo la namna gani sisi kuitwa wana wa Mungu. Maana yake mimi na wewe tuna kibali leo hii kuitwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe tuna kibali leo hii kuitwa watoto wa Mungu. Maana yake mimi na wewe ni watoto wa Mungu. Sasa ni pendo la namna gani? Usijifananishe na watu waliochoka.
Amina.
Usijifananishe na watu walioshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Usijifananishe na watu waliokufa tayari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna watu wanatembea lakini wamesha kufa. Kuna watu wanaishi lakini wamesha kufa. Mawazo yake yeye ni kufa.
Kufa.
Hey. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yeye ni kila siku yeye ni kufa, kikaa tu hivi, mimi nikifa jeneza langu litakuwaje? Hivi mimi nikifa nyie mtabaki na nani? Ukiona mtu anayeongelea masuala ya kufa kufa, mwambie kuanzia leo sitaki urafiki na wewe. Kaa mbali na mimi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tazama ni pendo la namna gani kuitwa mwana wa Mungu. Kwani Yesu amekufa jamani? Alikufa akafufuka. Hata wewe ukifa utafanyaje?
Utafufuka.
Utakufa saa 2 usiku, saa 12 asubuhi umeamka.
Amina.
Watajua kwamba wanaenda kushangilia, wamekuua saa 2 jioni. Wanaenda kugonga shazi kuanzia saa 6, tumemweza. Wanashangaa saa 2 asubuhi wanakuona yupo mtaani. Oh, mwamba imara ni Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Watakuloga usiku, watashangaa mchana wewe unatembea.
Amina.
Watakuloga mchana, watashangaa jioni unadunda namna hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tamani siku moja ukifika popote pale waadui zako waanze kulia.
Amina.
Mimi nikiingia katika mji wowote lazima mchawi waanze kulia. Tumekukosaje wewe? Wanalia kwa sababu gani? Wanatega sana. Alafu Mungu anawapiga upofu, wanaona kwamba tayari wamesha kuweza. Kumbe wameshindwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Kuna watu wana imani za uoga jamani. Hallelujah. Kuna watu wana imani za uoga, sema uoga.
Uoga.
Kuna watu bwana, yaani mtu anashindwa kulala, kwambia wachawi wanaweza wanatembea juu ya bati, kumbe ni panya. Panya yenyewe inataka kutoka nje mlango mdogo. Mipanya yenyewe ni mipanya buku mikubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani leo wachawi leo wametembea.
Amen.
Hallelujah. Michanga na mwanga juu ya bati, kumbe kuna mti tunafanya pwa pwa, una majani mti, kuna mti juu ya nyumba unaburuza majani akwambia michanga ilikuwa na mwanga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema imani ya woga.
Imani ya woga.
Nakataa imani ya woga.
Nakataa imani ya woga.
Yaani mtu unaomba tu katika jina la Yesu. Panya watu maskini wameshasikia unaomba, wanataka wakupishe humo ndani ili uombe vizuri tayari. Mmekuja, mmekuja, tokeni haraka. Nawajua wewe ni mama fulani wewe. Wewe ni mama fulani. Ndugu yangu utakamatwa uchawi. Haleluya. Utakamatwa uchawi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sema imani ya woga
Imani ya woga
Imani ya woga
ni mbaya.
ni mbaya.
Imani ya woga ni mbaya.
Imani ya woga ni mbaya.
Yaani unaoga, unaanza kuomba katika jina la Yesu. Oh, rapa papa, unanena kwa lugha mwenyewe. Mende amekupitia tu. Shida kwa jina la Yesu. Apostle, nilikuwa naomba kuna kitu kimenishika mguu. Apostle, watu naanza kupiga piga fire. Kila mara unamshika mtoto wangu mguu, kumbe ni mende alikupitia kwenye mguu.
Aligusa tu kidole hivi akakatiza. Wewe unasema mtu amekushika mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani kuna watu asikwambie mtu kikaa na mtu mwenye imani ya uoga utachini. Kidogo tu shindwa kwa jina la Yesu. Hata kulala uoga walalagi kwa amani. Yaani muda wote hata usiku wao wanaombaga, wanaombaga tu. Hawanaga imani na maombi yao. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hawaamini kama maombi yao yanasikika. Akila kidogo shindwa kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Yaani nimesikia kabisa sauti inaniita jina langu. Matajiri, matajiri. Hiyo sauti ya pepo, yaani mchawi kabisa namjua. Tena bibi fulani yule wa nyumba ya pili nimeisikia kabisa. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anakuita mwenzangu. Alikuwa anasubiri tu useme ndio mwanangu ili aseme na wewe. Lakini wewe unasema toka kwa jina la Yesu, ewe pepo toka, usiniite tena milele. Na kweli mpaka leo Roho Mtakatifu asemi na wewe, maana ulimfukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ya woga. Yaani imani penye taa mbili kivuli kingine kinaonekana kwa jina la Yesu. Apostle, kuna mtu ananifuatilia apostle. Kumbe kivuli chake mwenyewe. Haleluya. Kweli kabisa nilipita mahali fulani nikamwona mtu nyuma yangu, kumbe ni kivuli chake viligeuka tu kuwa viwili. Kwa sababu kuna taa ziko mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ya woga. Sasa mtu mwenye imani kama hiyo, yaani nisema maombi yake ni ngumu sana kukubaliwa. Fika mahali mchawi hata akiingia ndani mwambie Bwana hakikisha umeshaingia humu ndani, mbwa hawanigusi. Na ukinigusa unakufa. Na ukiniacha unaniogopa. Salama yako ubaki humu ndani unipepee mbu ndugu yangu. Siku hiyo akitoka arudi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Cha kwanza wewe mwenyewe, cha kwanza anashangaa. Mimi Morogoro yote wananijua ndio mchawi. Huyu mtu kwa nini ameniambia hivi? Na maana huyu mtu ni zaidi ya mimi. Ule mkwala tu. Kwa nini pepo akija hapa anakuambia sitoki? Wewe ni katoto kadogo sana tutoki. Anakutisha kwanza. Mimi nishatoa kafara watu milioni 1 wewe. Wewe umetoa sadaka gani wewe kwa Mungu wako? Yaani anakupiga mkwala, anaangalia udhaifu wako, akiangalia kwa hiyo hujawahi kutoa sadaka. Yaani pepo ni mjanja. Cha kwanza anakutisha ili umuogope. Akishajua alafu anaona mwenzako, sio kama wewe unavyomuona. Anaona tayari ushamuogopa. Ukishamuogopa ndugu yangu utapiga mpaka asubuhi, piga, vunja, teketeza, kanyaga. Ndugu yangu jasho chako utavua koti la kwanza. Utavua la pili. Mwisho wa siku utasema jamani, pelekeni nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu litakataa kutoka. Shida imani yako inakuwa ni imani hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani leo kila mmoja apokee ujasiri wa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Tamani kila mmoja leo apokee nguvu ya maombi. Hata akitokea mchawi sema pigwa kwa jina la Yesu, usiseme shindwa. Anashindwa nini? Kimwona mchawi sema pigwa kwa jina la Yesu. Tena toa sauti pigwa kwa jina la Yesu. Usifumbe macho, wewe adui yako yuko mbele unafumba macho. Haleluya. Ukiingia kwenye maombi ya kupigana vita usifumbe macho. Ndio utapigwa. Eti unaenda ndugu yangu, nani ashakuona ngumi? Yaani uko namna hii. Ndugu yangu unapigwa ngumi ya sura moja tu, una float chini mwenzako akachukua ushindi. Toa macho ili uangalie target inatokea wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unapoingia maombi ya uhitaji unatakiwa ufumbe macho uingie rohoni. Lakini maombi ya vita haupaswi kufumba macho. Kwa sababu wewe unapiganaje sasa na shetani? Pigwa shetani, teketea. Mwenzako anakuzunguka tu, ngumi ya shavu, ngumi ya pua, na shangaa mara mbona sisikii kuomba omba, float chini. Unajua mtu umeanguka pepo kumbe kapigwa na ngumi na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Tamani sana kuwa na nguvu ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Mchawi akija mbele yako, hata kama kwenye ndoto unamuona kwa mbali mbali, sikiliza, andaa kombola, sema fire! Nakwambia atatoka, hata kama alikuwa amebaki na kaniki moja, atatembea uchi. Ile moja itabaki. Kwa sababu gani? Ile fire ile hajawahi kuisikia. Fire! Tena mfanye kama hujamuona vile, taratibu ya mlangoni atatokea kwenye bati. Haleluya. Siku hiyo atakimbia bila hata kujipanga, maana mpaka ajipange aingie kwenye kona. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja mama mmoja nikiwa maeneo fulani ya Kibaha, nashangaa, nikawa namwangalia mchawi akishaona unajifanya fanya mpaka arudi haraka haraka kwenye pembe ndio afanye aondoke. Sasa nikafanya Nikasogea karibu na taa nikawasha taa. Bwana wewe. Sasa ile taa akawa haoni, akaenda mlangoni, kila akihangaika. Anahangaika tu, anahangaika tu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwelekeza pembe ile pale bwana, umepotea njia. Haleluya. Maana pale network imekata, cha kwanza amestuka. Na siku zote shetani kwa nini anataka kuletea habari mbaya? Siku zote moyo wako ukistuka, usitegemee kwamba utapiga vita. Ikapigika. Na ndio maana wao mchawi yoyote, ndugu yangu, ukimstua kama ndo wapo kwenye njia panda, we pale bwana ungo hauruki. Anachofanya miguu nisaidie. Haleluya. Siku moja bwana, mama mwenye nyumba yangu ilikuwa ni maeneo ya Kibaha, mpaka leo anahisi ananichukia. Siku moja nikawa naenda narudi nyumbani saa 9 usiku. Mimi bwana nisiogope kutembea njiani. Saa 9 usiku. Kwenye njia panda pale, kumbe bwana ndio sehemu ya mkutano siku hiyo. Sasa nimetembea nimefika pale naona kama mbona watu watu. Nikachukua simu yangu. Simu yangu moja ilikuwa kubwa sana, tablet moja. Yaani ikipiga tapa kule pale kwenye majengo yale unaona. Ile kwenye pwa bwana sijawa hapa. Bwana we network saa ile ya kuanga nyungo zao alikuwa ameziweka pembeni. Nafikiri mpaka atafute ungo uko wapi bwana siku ile nikashangaa mama mwenye nyumba na umri wake nakwambia kiguu hapa. Nafika nyumbani namgongea vile vyumba vilikuwa ni viwili tu. Namgongea mke wangu naambia mama hapo sio wewe nifungulie. Baba, mbona usiku sana sasa hivi umekuja? Maana ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa haina signboard, kwa hiyo kulikuwa mtu akiongea kwa ng'ambo ya pili unasikia. Nikamwambia hamna bwana mama nani nimeamua tu kuja sasa hivi. Nimetoka kwenye mishemishe zangu, kuna kazi nilikuwa nafanya karibu na huko. Mbona usiku uogope kutembea usiku? Naona mtu anahema kabisa. Yaani siku ile ungo ulikataa. Kuna siku bwana wakanitumia nyoka bwana. Yule nyoka akamwandaa kwa ajili ya mke wangu. Yule nyoka bwana akaenda chooni, si ndo akajua huyu ndo mke wangu, kumbe bwana Mungu. Yule nyoka alipigwa upofu, kumbe ni mama mwenye nyumba bwana. Si ameingia chooni bwana, amemaliza kuoga tu. Shindwa kwa sababu aliyokutumwa ni wakubwa zaidi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Acha Mungu akakupe nguvu ya maombi ili ukawashinde maadui zako. Na kuanzia leo hata ukisikia chaka la juu waambie sikilizeni, hakikisheni huko nje leo mnalinda vizuri nyumba yangu, vibaka waingii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mchawi ukiona ameshakuja nyumbani kwako usimfukuze, mpe kazi ya kufanya.
Amen.
Kama umelala na vyombo vichafu mwambie osha vyombo jikoni.
Amen.
Nakwambia ataondoka, hatarudi tena kwako. Ukisikia wamekuja waambie sikilizeni, karibuni sana. Hii nyumba najua kuna wachawi sana humu ndani, kuna wapangaji wabaya sana. Leo hii hebu zamu yao mkawakabe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani waamuru kwa sababu una mamlaka. Sema mamlaka.
Mamlaka.
Nataka niachilie upako wa mamlaka leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukitoka hapa ukawe na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hata wewe unayenitazama kupitia YouTube na wewe ukawe na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Basi naomba simama hapo ulipo na usogee mbele.
Rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu,
Kuna nguvu leo inatembea.
aliingia rohoni mwangu, jua shida zako mimi nitazitatua.
Bwana ndiyo Bwana.
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Achilia nguvu yako Bwana.
Yesu ni mfariji.
Achilia nguvu yako Bwana.
Kati vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa zangu, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Ndiyo Bwana Yesu.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Kuna watu wanatolewa imani za woga.
Kaniambia ewe mwanangu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni. Mwambie Yesu wewe ndio tumaini langu. Mwambie Yesu wewe ndio tumaini langu. Sengine leo singekuwepo katika uso wa dunia hii. Sengine leo singekuwa unaishi. Mangapi Bwana amekutetea? Hebu sasa tafakari mema ya Bwana. Tafakari mema ya Bwana kwa uchache aliyokufanyia. Tafakari mema ya Bwana kwa uchache aliyokufanyia. Tafakari ajali nyingi Bwana alizokuokoa. Tafakari mabaya mengi Mungu aliyokugusa. Wangapi mpaka leo wamekufa na wewe upo hai? Hebu tafakari wema wake saa hii. Tafakari wema wake saa hii. Maana yeye ni mwema. Tambua, kumbuka siku ile ambayo ulikuwa hujui utakuwa, siku ile ulikuwa hujui utakula nini, lakini mpaka leo unaishi. Kumbuka wema wake kwa uchache. Ukikumbuka utajua kwamba yeye ni nani. Ukikumbuka utajua kwamba yeye ni nani. Niko sahi kwa ajili ya kuongea na wanangu. Hebu sahi tafakari mema ya Bwana. Tafakari mema. Andaa aibu ngapi katika maisha yako? Oh, usiangalie hawa wanaokudharau. Usiangalie hawa wanaokusema. Usiangalie hao ambao. Yes.
Nitapenda kila mmoja aimbe hii nyimbo, amwambie Bwana, wewe ndio yote kwangu, bila wewe ningelikuwa wapi Bwana?
Mwambie Mungu naomba rehema zako.
Magharibi ya leo, eske kuko roho inaweza ambia Mungu wewe ndio yote kwangu, wakati nilikuwa sina kitu ulikuwa yote kwangu, wakati niko na kitu uko yote, wakati tena nitakosa utafanya yote kwangu.
Mwambie Mungu naamini wewe uliyenivusha jana utanivusha na leo. Kama ulitetea roho yangu, fedha ni kitu gani kwangu? Pesa ni kitu gani kwangu? Kama uliweza kufuta aibu yangu, pesa ni kitu gani kwangu?
Sijaona aliye kama wewe, muumbaji wa mbingu.
Oh, rapapapa. Kama umeweza kunipa vitu vingine, unashindwa nini kunipa watoto? Unashindwa nini kunipa magari? Unashindwa nini kunipa majumba? Mwambie Mungu wewe ni mzuri. Mwambie Mungu wewe ni mzuri. Yes. Hebu sema rohoni wewe.
Sana naye Mungu muweza wa yote aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena.
Yes. Ndio. Sio saa ya kulia.
Aliingia rohoni mwangu.
Sio saa ya kulia. Kuna neema inatembea. Oh, kila mapepo, kila wachawi, kila wanaokaa chini yako kukurudisha nyuma. Yes. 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 Naona Bwana anakuinua. Naona Bwana anakuinua. Naona Bwana anakuinua. Bwana Yesu anafuta machozi yako. Bwana Yesu anafuta machozi yako. Oh, kama yeye amefuta aibu yako, kama Bwana ameweza kukuepusha katika aibu, hiyo aibu ya uzao, hiyo aibu ya fedha, hiyo aibu ya ada, hiyo aibu ya elimu, leo hii Bwana anaifuta. Leo hii Bwana anaifuta. Nauona mkono wa Bwana unafuta. Nauona mkono. Oh, una chawa ya kitambaa cheupe. Nauona huo mkono wa Bwana una kitambaa cheupe. Bwana anafuta machozi yako leo. Bwana anafuta machozi yako leo. Bwana anafuta machozi yako leo. Oh, rapa. Naona kuna watu waliibiwa vitu vyao. Kuna watu walidhulumiwa mali zao. Saa hizi zinarejeshwa. Saa hizi zinarejeshwa. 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 Dabo dabo, dabo dabo, dabo dabo. Vinarejeshwa. Vinarejeshwa. Yes. Kaniambia ewe mwana. Sio saa ya kulia, ni saa ya kucheka. Ni saa ya kucheka. Natangaza kicheko kwako. Natangaza kicheko kwako. Natangaza kicheko kwako. Natangaza kicheko kwenye nyumba yako. Natangaza kicheko kwenye ndoa yako. Natangaza kicheko kwenye elimu yako. Natangaza kicheko kwenye afya yako. Pokea kicheko sai. Pokea kicheko sai. Pokea kicheko sai. Pokea kicheko sai. Oh rapapapa. Oh rapapapa. Oh ripapapa. Holy Spirit, Holy Spirit. Roho wa Bwana anatembea. Roho wa Bwana anatembea. Bwana, Roho Mtakatifu.
Anatembea. Oh rapa papa, oh rapa papa, oh rapa papa, oh rikata sakata ikayaka yahabrosakata iboita ikayata rabosata imanova kata yetererebo sikayabosa ikayabosa ikayabosa ikayabosa. Iko neema inatembea. Roho Mtakatifu anatembea. Roho Mtakatifu anatembea. Hiyo sauti inakwambia sikiliza wewe, acha kukata tamaa. Hiyo sauti inakwambia moyoni mwako, acha kukata tamaa, maana neema ya Bwana iko mahali hapa. Anakwambia acha kukata tamaa, ni saa ya kusonga mbele, ni saa ya kusonga mbele, sio saa ya kulia, ni saa ya kucheka. Natangaza kicheko kwako, natangaza kicheko kwako, ni saa ya kucheka, ni saa ya kucheka kwenye maisha yako, ni saa ya kucheka kwenye afya yako, ni saa ya kucheka. Pokea kicheko kwenye uzao wako, ni saa ya kucheka, ni saa ya kucheka, pokea kicheko. Kuna kicheko kinaachiliwa. Kuna kicheko kinaachiliwa. Kuna kicheko kinaachiliwa. Pokea kicheko. Pokea kicheko. Pokea kicheko. Yes. Ndio. Fire the name of Jesus. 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 Power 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 the name of Jesus. Rapo. Touch the Holy Ghost. Fire the Holy Ghost. The touch of the Holy Ghost. Yes. Ndio. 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 Toka shetani. Achia maisha yake. Kila uharibifu. Fire. Power the name of Jesus. Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Inuke mwangu. Wakati niko na kitu uko yote kwangu.
Fire. Fire.
Wakati tena nitakosa utabakia yote kwangu.
Fire. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Sijaona aliye kama wewe muumbaji wa
Achia ufahamu wake. Sema haraka. Achia akili. Achia haraka. 1, 2, touch. You're free now. The name of Jesus.
Amen.
Pokea kicheko. Pokea kicheko. Yes. Shetani achia maisha yake. Shetani achia maisha yake.
Moyo
Achia maisha yake. Ewe lona kukamata. Power the name of Jesus. Power the name of Jesus.
wangu usipita, moyo wangu usibabaike
Rakashakata. Rakashakata. Yahabro sote papa. Ripoko. Power the name of Jesus.
sana, naye muweza wa
Kila madhabahu ya kuzimu. Kila madhabahu ya kuzimu. Kila ukuta wa kichawi. Power the name of Jesus.
aliingia rohoni mwangu tulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena.
Pasuka the name of Jesus. Fire kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu.
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena.
Achia maisha yake. Achia maisha yake. Fire kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Yes.
Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
Power the name of Jesus. Power the name of Jesus.
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Katika Yesu mwamba wangu, kati huzuni Yesu
Yesu ni mfariji.
kati vita Yesu mwamba wangu, kati uzao Yesu mkate wa uzima.
Vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
Yangu yeye atazitatua bila Yesu. Yes. Yes. Ndio. Yes. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie tena. Kaingia rohoni mwangu, kulika lia, kanambia ewe mwanangu, usilie. Sio saa ya kulia tena, wakati wa kucheka, wakati wa kucheka, wakati wa kucheka, wakati wa kucheka. Ni mtu bila Yesu. Touch the Holy Ghost, touch the Holy Ghost, touch the Holy Ghost. Kanambia ewe mwanangu. Yes. Wanafukiwa, wanafukiwa makaburini, wanaingizwa moja, wanaingizwa mbili, wanaingizwa tatu, touch. Sijui bila wewe Bwana wangu, ndani ya Kristo ninaweka. Sijui bila wewe Bwana wangu, Yahweh, weni yote, Yahweh, weni yote kwangu, Yahweh, weni yote kwangu, Yahweh, weni yote. Pokea furaha yako, pokea furaha yako, pokea furaha yako. Receive your help. Receive your help. Receive your help. Receive your help. Jesus. Hakuna kulia tena. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya nguvu zako. Nimepokea kicheko changu na nguvu mpya nimeipokea. Bwana Yesu, kuanzia leo nimebarikiwa, nimerejeshewa nguvu mpya. Bwana Yesu, nimeipokea hiyo nguvu, na kuanzia leo sitaogopa wachawi, sitaogopa majini. Katika jina la Yesu, mimi ni mshindi zaidi ya washindi.
Tapenda kila mmoja aimbe hii nyimbo amwambie Bwana wetu yoyote kwangu.
Amen. Hallelujah. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Rudi kwenye kiti chako. Hallelujah. Basi kama Mungu alikujalia sadaka, basi utatoa sadaka yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Watoto wako nawafunika damuni mwako, nawaficha damuni mwako Bwana. Nakataa visasi na malipizi. Hata wale watakao kutolea sadaka yako Baba, usiwaache, usiwapungukie. Asante kwa ajili ya wale wote ambao Bwana wako nje ya Tanzania, nao nawafunika damuni mwako Bwana, na baraka zote hizi zikaambatane pamoja nao, na kila atakayenyosha mkono kukutolea akabarikiwe. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Amen.
Unatazama HVT Channel.